Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba ndugu yetu Harmonize amemshambulia bana kwa kumpiga vibaya sana kwenye kasino usiku wa kuamkia juzi bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya jana ndugu yetu Baba Levo kwenye interview ambazo alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya hawa kati ya bwana mkubwa Harmonize na yeye Baba Levo, na sababu ya ugomvi wao ulikuwa ni nini mpaka kupelekea kusababisha wawili hawa kuingia kwenye mambo mazito kama haya, kuanza kushikana mpaka kupigana kama hivi ambavyo alizungumza hapo na mkubwa Baba Levo bana, kusema kwamba amepigwa na ndugu yetu Harmonize. Lakini kingine kikubwa zaidi, kitu ambacho aliulizwa ni kwamba kwa nini hakuna video wala picha ambazo zinaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii zikionyesha wale hao wakiwa wanashikana bana. Tunafahamu ya kwamba kwa watu wakubwa kama hawa bana, kungekuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuonesha wale hao wakiwa kwenye hiyo vurugu ambayo ilikuwa imeendelea, kwa mujibu wa yeye mwenyewe Baba Levo akiwa amesimulia bana. Kwanza tulitamani kujua nini ambacho kimpelekea kusababisha ugomvi wao, kwa maana ya kwamba chanzo ambacho kilisababisha ugomvi huo, kitu ambacho alisimulia ndugu yetu Baba Levo na kusema kwamba sababu ambayo imepelekea wawili hao kuingia kwenye mgogoro na vurugu kubwa sana ilikuwa ni usiku wa kasino bana. Wasanii kama hao huwa wanapenda sana inapofika usiku kwenda kuenjoy bana kasino, kurefresh mind bana. Ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Baba Levo alikuwepo kwenye usiku huu ambao alijumuika na ndugu yetu Harmonize na wasanii wengine wengi sana ambao walikuwepo kwenye hiyo kasino. Ifahamike kwamba kwenye hiyo kasino bana kulikuwa na shughuli ambazo zinaendelea za kamari bana, huku akiwa wanaweka pesa wale mabosi na matajiri, ndio michezo yao mikubwa ambayo wao wanapokuwa wanaicheza wanakuwa wanaenjoy sana. Kwa hiyo bwana mkubwa Baba Levo kama ilikuwa kawaida yake, kwa sababu ni mtu ambaye tunamuita chawa hapa nchini kwetu Tanzania, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anawazungumzia watu ili ajipatie kipato bwana. Kwa hiyo ndugu yetu Baba Levo kwa mujibu wa mwenyewe kauli yake aliyozungumza alisema kwamba alikuwa na moja ya bosi ambaye alikuwa anamsifia sana juu ya aina mchezo ambao alikuwa anacheza mle ndani, hiyo michezo ya kamari ambayo anaweka pesa. Kwa hiyo wakati ndugu yetu Baba Levo anaendelea kumsifia yule bosi, ndipo hapo ambapo yule bosi alitoa shilingi milioni 10 na kumpatia bwana mkubwa Baba Levo na kusema kwamba agawane na wenzie, ile hela ni kama ya chips hivi, kwamba milioni 10 alipewa wagawane na wenzie, ikiwa na maana ya kwamba yeye achukue shilingi milioni 2 lakini wenzie awape shilingi milioni 8 na wao pia wagawane, ikiwemo na ndugu yetu Harmonize bana. Kwa hiyo kile kitendo cha ndugu yetu Baba Levo kutoa shilingi milioni 8 kuwapatia wagawane kila mtu wale watu waliobakia ikiwemo na yeye mwenyewe Harmonize, Harmonize aliona kama dharau hivi, kwa sababu ifahamike kwamba Harmonize bana ni mtu mkubwa sana na ni mtu ambaye mwenye pesa nyingi sana, huku akiwa anamiliki machawa akiwemo ndugu yetu Mwijaku. Kwa hiyo kwa chawa kama Baba Levo kumpatia bwana mkubwa Harmonize kiasi cha pesa kama kile ilikuwa kama dharau hivi kwa ndugu yetu Harmonize. Ndipo hapo ambapo kitu ambacho alifanya ndugu yetu Harmonize ni kuipola ile pesa kwa bwana mkubwa Baba Levo kinguvu na kusema kwamba hii pesa simgawii mtu yoyote, nitaichukua mimi, na akilingia ulinzi wa mabodyguard aliokuwa nao, lakini vile vile jina na ustawi aliokuwa nao bwana mkubwa Harmonize. Ndipo hapo ambapo Baba Levo akamwambia Harmonize kwamba hiki ambacho anakifanya sio kitu kizuri, kwa sababu afahamu ya kwamba ile pesa bila yeye wasingeipata, na afahamu ya kwamba mule walipokuwepo ni sehemu za starehe bwana. Kwa hiyo asiharibu starehe za watu kwa mambo ambayo anataka kuyafanya, huku akisema ya kwamba Harmonize alikuwa ameonyesha kama vile amelewa hivi. Kwa hiyo baada ya kuchukua ile pesa, lakini Harmonize akawa mgumu kutaka kuirudisha ile pesa, na ndipo hapo ambapo akatumia ubavu wake na nguvu ambazo alikuwa nazo na kusema kwamba hii pesa sirudishi. Mbadala wake alitoa shilingi milioni 2 katika ile milioni 3 na kumtupia mhudumu wa ile kasino na kusema kwamba awaletee pombe bana waendelee kutumia pale. Kwa hiyo baada ya kuitoa ile pesa, kabla hajaichukua yule mhudumu wa pale, ndio bwana mkubwa Baba Levo akaiwa ile pesa na kumwambia Harmonize kwamba nimechukua milioni 2, bado milioni 3 tunakudai, kwa sababu hii pesa imetoka kwa ajili ya mgao na wala sio wewe kutaka kutumia nguvu, kutaka kutengeneza mazingira kujiona wewe ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo umeamua kuwa hapa, basi inabidi uwe chini yetu, hata kama wewe ni mkubwa, ukubwa ni huko kwako bana, hapa ulipo upo chini yetu. Kwa hiyo utaendelea kuwa mtu kama sisi tu, mtu wa kawaida, kwa sababu sisi ni watu ambao Tunatafuta pesa zetu katika swala zima la kusifia watu ili tujipatie kipato, lakini wewe umekuwa ni msanii ambaye unafanya poa katika kazi zako ili ujipatie kipato. Kwa hiyo wewe ni boss, lakini sisi wafanyakazi. Lakini kwa muda huu ambao upo hapa kwenye kasino, basi tutasimama kuwa mfanyakazi tu kama sisi, na ndio maana tumekupatia huu mgao. Kwa hiyo kwa kauli hiyo kiukweli ilimuumiza kidogo bwana mkubwa Harmonize. Ndipo hapo ambapo alisema bwana mkubwa Baba Levo ya kwamba Harmonize alimlukia na kumkaba, alipomkaba kutaka kumpola ile milioni 2 kuirudisha kwake ili ampatie yule mhudumu pale kasino ili awaletee pombe. Kwa hiyo katika zile kikilikakala ndugu yetu Baba Levo akasema kwamba mimi sitaweza kurudisha hii pesa, na katika swala zima la ugomvi mimi siwezi kugombana humu ndani. Ndipo hapo ambapo alinyanyua mikono yake juu na kusema kwamba chochote kitakachotokea nyinyi mtakuwa mashahidi kwangu, kwa sababu mimi sitaweza kugombana na ndugu yetu Harmonize, kwa sababu najua hizi ni sehemu za starehe, kuna watu wanaweka pesa zao humu ndani, isije kaonekana kwamba tumefanya vurugu alafu hizi pesa zikapotea au tukaharibu vitu humu ndani, ikaonekana tukaingia kwenye magharama ambayo yasiyohusika, kwa sababu mimi na familia bana, nina watoto watano ambao wananiangalia, vile vile na mwanamke, vile vile nina wazazi na watu wa karibu ambao wanategemea mimi ili niweze kuishi. Akikumbushia kwamba kuna mwaka alishawahi kukaa jela juu ya ugomvi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaepuka sana katika masuala hayo ya ugomvi. Kwa hiyo ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Baba Levo alinyosha mikono juu na kusema kwamba mimi sitaweza kuleta ugomvi humu ndani, kitu ambacho anakifanya kama Harmonize ameamua kunipiga yeye anipige tu, mimi sitaweza kuirudisha milioni 2 kwa sababu ni haki yangu, nimepewa na bosi na mimi ndio ilibidi niwagee nyinyi mgawane. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nimekifanya ni kutumia ubavu. Ndipo hapo ambapo Harmonize alimkaba ndugu yetu Baba Levo na kumuumiza sehemu ya koo, lakini vile vile Baba Levo anasema kwamba hata kifua bado anahisi kwamba kina shida, kwa sababu wakati anamlukia alimgonga kama ngumi hivi kwenye upande wa kifua bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Baba Levo alidai kwamba kesho yake alienda kumripoti, kwa maana ya kwamba siku ya leo alienda kumripoti bwana mkubwa Harmonize polisi kwa tukio ambalo alilifanya, na Harmonize ameitwa na yeye ameifungua kesi na kusema kwamba watakutana mahakamani juu ya hicho, kwa sababu bwana mkubwa Harmonize aliomba ile kesi waimalize pale pale. Bwana mkubwa Baba Levo amekataa na kusema kwamba anataka ile kesi ifike mahakamani, kama ikiwezekana Harmonize amlipe kwa tukio ambalo amelifanya, kwa sababu amemdhalilisha sana ndugu yetu Baba Levo bwana. Hiyo ndio story ambayo ameitoa ndugu yetu Baba Levo na kusema kwamba hicho ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha wale hao kuingia kwenye mgogoro bwana. Kisa ilikuwa ni milioni 10 ambayo alitoa ile bosi ili bwana mkubwa Baba Levo awagaie na wenzie, ambapo alikuwepo naye pia Harmonize. Kwa hiyo akawa ni mmoja wa watu ambao aliingia kwenye ule mgao. Bwana mkubwa Harmonize akaona kama dharau ambayo ameletewa na ndugu yetu Baba Levo na kuipola hiyo pesa, kama nilivyokusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Biomedia bwana. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na story nyingi sana, wengine wakisema kwamba hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii juu ya huu ugomvi baina ya ndugu yetu Baba Levo na bwana mkubwa Harmonize ni za uongo, kwa sababu hakuna picha ambazo zimeonekana, kwa sababu bwana mkubwa Baba Levo baada ya kutoa ushuhuda alisema kwamba alikuwa mbele ya kamera, lakini kamera gani ambazo hazipigi picha? Kwa sababu kungekuwa na picha ambazo zinasambaa bwana kuonesha ila hapo kwenye mgogoro, lakini vile vile kungekuwa na video clip. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba huenda ikawa labda kuna nyimbo ambayo anataka kuitoa kati ya bwana mkubwa Baba Levo na ndugu yetu Harmonize, kwa sababu alikuwa na ukaribu mkubwa sana, na ndio maana aliamua kufikia hatua kama hii. Lakini kusema kwamba kulikuwa kuna ugomvi bana sio kweli, japokuwa kila mtu anazungumza lake kusema ya kwamba wengine wanadai kwamba ni kweli, lakini wengine wanasema kwamba sio kweli juu hiki ambacho kinaendelea baina ila hawa ni watu ambao wanatengeneza tu kiki ili wazungumziwe bana. Bana, sina la ziada tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni ku keep subscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele. Vile vile unaweza kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa zina post hapa Bio Media kwa wakati. Kwa hiyo unaweza kuanza kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, utaiona alama ya kengele vile vile utaibonyeza ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Sina la ziada mpaka hapa ambapo tumefikia, na kushukuru wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Baki nasi for more information.